Excellency, truly for the last 70 years, the AIC Church in Nairobi has really left a mark. The church is a symbol. It's a pillar of hope. If you look at AIC Ziwani, pali iko katikati ya estate yetu ya Ziwani. It is right in the center. And it was built around 15 years after Ziwani Estate started. Your Excellency, Ziwani Estate is the first African settlement in this city ambayo ilichora 1939 na engineer wa Kanjo anaitwa Fletcher. Ikaanza 1940, by 48 it was done. And a lot of the history, historia ya Kenya imetendeka hapa Ziwani. Historia kubwa sana. Ukisoma kitabu ya aliyetuacha Phoebe Asiyo, ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza, mbunge mama, anaeleza vile 1952 hapo rais wa Tanzania ama ambaye alikuwa anataka kuwa rais wa Tanzania, actually later around 59, alishikwa hapa Ziwani kwa nyumba ya Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa anaishi hapa, and at that time viongozi wengi ambao walikuwa wanapigania uhuru wa Kenya walikuwa wameshikwa kule Kapenguria na kwingine. Tom Mboya alikuwa kijana pia ambaye alikuwa anafanya kazi katika kaunti ya Nairobi wakati hiyo City Council, na alikuwa anatembea na wallet ambapo alikuwa anaokota hela ya kumlipia wakili wa Kenyatta, wakili wa Kapenguria 6, the lawyer was called Dennis Pritt, na alikuwa anaokota hizo hela. So kuna siku usiku there was huge commotion ambapo Tom Mboya alikuwa anakamatwa hapa na wakapata kwa hiyo nyumba Julius Nyerere. So Watanzania sio, it's not by chance leo mko hapa. Tuko na historia kubwa na estate hii kwa sababu Nyerere akaenda akawa rais wetu wenu wa kwanza, na pia Tom Mboya alifanya mengi kuhakikisha ya kwamba tupate uhuru wetu. With the renewal that we're doing, Your Excellency, katika estate hii ya Ziwani, tumesema ya kwamba hayo makao ambapo yako na historia sio tu ya Tom Mboya, lakini kwa Lugonzo, tumekuwa na marais wengi wa Afrika, hata Lumumba wamekuwa hapa, that we will also restore some of that history kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja vizazi vijavyo waweze kuelezwa na kukumbuka mambo ambayo yalifanyika hapa. Indeed, we have worked very closely na kanisa hii. Mimi mwenyewe safari yangu ya uongozi imekuwa katika kanisa ya AIC, and I'm proud to be a member of AIC kutoka AIC Ngong Road. Your Excellency, nikiwa kijana nilikuwa chairman wa AIC Youth. And it's those activities zetu za AIC, tukienda kule Diguna, tukienda Scott, tukienda Word of Life, katika zile camp zetu ambazo zilitukuza ili tuwe viongozi. And that is why I want to encourage the young people in AIC and AIC Youth that you're in the right place. Stick to where you are in our church of AIC, especially now where we have a lot of, na Biblia inasema in the future there'll be, or in the last days there'll be a lot of false prophets. Let's stick to a church whose doctrine is known, a church that follows the Bible, and a church that prays to the one true God. Tusije tukapotoshwa na unajua injili hii ya pata potea, injili ya prosperity etc. Your Excellency, secondly, it's really just to thank you because maeneo mengi katika jiji letu kupitia ile ushirikiano ambao tuko nayo na wewe tumeweza kupata zaidi sasa maji, ambapo pia hapa pata unajua faidika na ile maji zaidi ambayo imekuja katika jiji la Nairobi of 140 million liters additional. Pia watu wa Ziwani na watu wa Starehe mjue mtanufaika na hayo. Your Excellency, askofu mkuu amezungumza, na askofu mkuu akisema jambo sio suggestion, it is an instruction. Amesema anahitaji gari ya kutangaza injili, gari ya sound, na akasema yetu huwa inamtisha kule pipeline, sio, it is not our intention, but najua wiki iliyopita, Your Excellency the President, 2, 3 weeks ago, Bishop Mairori alivyotawazwa, zawadi ambayo ilifika, unajua yeye amekuwa bishop wa diaspora. Bishop wa diaspora hawezi pewa gari because ako hapa, anahitaji ndege na hawezi mpatia ndege. So naomba tukishirikiana na wewe pamoja na Murkomen na viongozi wengine, tukichanga tutafute gari ambayo tutaweka speakers, tutaweka sound system ambayo itatumika kwa evangelism katika jiji letu la Nairobi. Na mimi mwenyewe, Excellency, nitatoa milioni 1, najua utamaliza hiyo ingine. Actually, Your Excellency, wewe maliza, mimi nitaweka mafuta.
Na nitahakikisha gari inatembea Nairobi nzima ku spread injili ambayo tuko nayo. Finally ni kwa wageni wetu, mnakaribishwa sana Nairobi. Feel at home. Always feel at home. Sisi ni mandugu, tunawapenda sana. Hata wakati wa mpira tulikuwa tu na ni mambo ya tunaita mnaita aje, mzaha. Lakini tunawapenda sana huku Nairobi, na nitawafunza neno moja, mwambie wa Tanzania tuna walombo tofu. Hivyo ndo tunasema katika jiji la Nairobi. Mwende mueleze na tuendelee kukaa pamoja. Your Excellency, with those many remarks, allow me at this point, through the permission of the Bishop, to invite you to address the congregation. Tumkaribishe rais wetu, jameni.